Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa, hili ni deni kubwa nililopewa, nililoachiwa leo na wanaudinde. Ni deni kubwa sana. Hivi nilikuwa najiuliza, sasa mimi nyie mmefanya hivyo, mimi nifanye nini? Thamani ya muda, thamani ya vumbi mliopigwa leo, thamani ya jua, thamani ya vitenge kuviweka chini, havilingani hata na milioni 100. Si kama mnalijua hilo, havilingani. Naomba nirudie tena, thamani ya moyo mliouonyesha leo, kuamka asubuhi mkaacha shughuli zenu za kwenda shambani, za kwenda kuvua samaki, kufyeka mashamba kwa ajili ya maandalizi ya mashamba, kwenda kufuga, kutafuta mboga, kutafuta kuni, mkaacha muda wenu wote Mbizya, Iboma, Rukwa, Kawingwa, Iponga, Ulaya, mitaa mbalimbali, mkakusanyika mkasema eti mnamsubiri Philipo Mulugo aje tumpokee, tumuone tu. Ni thamani kubwa ya muda mliopoteza, thamani ya vumbi, thamani ya kuweka vitenge chini. Jambo hilo haliwezi kunisahau katika akili yangu mpaka kifo changu. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asante Mungu kuniumba nilivyo. Asante Mungu kuniumba nilivyo. Asante sana wanaudinde, asanteni sana, asanteni sana wanaudinde. Na mimi natamani kuchafuka kama mlivyochafuka nyie. Asanteni sana, nimefurahi sana, asanteni sana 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 sana, asanteni sana, asanteni sana sana sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Nawashukuruni sana sana, mmefanya jambo la ajabu, jambo la historia, haiji kusahaulika katika maisha yangu, hata wanangu wataangalia. Asanteni sana. Nimeamua kutoa milioni 10 kuwapa wale mlionipokea, na mimi nimeamua kulala chini nichafuke kama mlivyochafua nguo zenu. Narudia tena, thamani ya mapokezi ya leo hayalingani, hata ningetoa milioni 100 haiwezi kufutika katika akili yangu. Asanteni sana. Naomba mpokee fedha kiasi cha milioni 10, kazi ya mikono yangu na jasho langu la familia yangu. Milioni 10 sio ya mfuko wa jimbo wala sio hela ya serikali, ni hela ya mikono ya kazi yangu. Nitatoa kwenye miradi yangu, nitazileta Udinde, vikundi vyote 16 mgawane. Bunge ataleta hela milioni 7 tujenga soko kwa Nyerere. Igeni maisha nayoishi mimi. Mimi sina wivu. Mimi nimeweka maji vijiji vyote, alafu Rukwa ndio ya mwisho, ndio wanakokaa na mbunge. Na leo naenda kulala Rukwa sina maji. Alafu mimi ndo mbunge, ndio naleta na maji, ndio nimwambia mkurugenzi peleka hapa, peleka hapa. Muone moyo ni moyo mkubwa sana. Hapa kuchemtaiga maisha yanu nini? Mimi napeleka popote mradi pana watu. Hata umeme nimeanzia hapa, si ningepeleka Rukwa. Kwa mimi niishini maisha nayoishi mimi, sina wivu. Udinde oye. Kwa hiyo nimechagua soko litajengwa Nyerere, kitongoji cha ndio nieleweka Rukwa nyewe mmepata tayari soko. Kwa ila hapa Naomba litaendelea kutumika kadiri ya mheshimiwa diwani na wewe mnavyopanga matumizi yake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.